Naam, ujambo mtazamaji wa Master TZ. Jina langu DJ Mwasa, pia unaweza ukaniita Daniel Mwasa Jono, unakuwa hujakosea sana. Karibu tena katika studio za Master TZ ambapo leo tuna ugeni mkubwa sana. Kwa mimi nilivyoona ni mkubwa sana, lakini pia mtazamaji wa Master TZ endelea kusubscribe channel yetu ya Master TZ, lakini pia unaweza ukacomment pale chini kwa kile kitu ambacho utakuwa unakifuatilia katika ukurasa wetu wa Master TZ. Niko na mtaalamu leo ambaye tunaenda kuzungumzia mada ambayo inasema nidhamu kwa vijana hasa upande wa mavazi, ambapo watu wengi sasa hivi tunasema ni fashion. Tunataka tulijadili ili tuangalie kuna hasara zake, lakini pia kuna faida zake za utandawazi hasa upande wa mavazi kwa vijana. Hatujatambua sana kwamba ni wataalamu sana kwamba sisi tunajua mambo ya fashion, lakini kinizamu zaidi tuko na mwalimu hapa ambaye mimi pia naweza namfananishaga na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa utashi alionao yeye. Lakini pia mtazamaji wa Master TZ utaniambia pia kwenye kurasa yetu kwamba unamfananisha na nani. Karibu sana mgeni wangu.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Unaweza ukajitambulisha Watanzania wakufahamu sasa, na unaitwa nani, lakini pia ni kitu gani ambacho tunaenda kukijadili hapa?
Naam, naam. Ndugu mtangazaji, mimi kwa majina naitwa Mwalimu Albert Martin. Nipo na hudumu kwenye hizi kazi ambazo bila shaka zinatupa mkate, lakini kipekee ni kushukuru juu ya ajenda ambayo bila shaka tunayo mezani inayohusu nini kinaonekana kwenye maisha ambayo bila shaka tunayo ambayo tunafanya kama vijana kwenye kipengele ambacho kinahusu mavazi. Ni muda mrefu sana tumepata ombwe la mavazi na kuzungumza lugha moja yenye kuonesha kwamba kipi tunaweza tukakivaa, kipi tunaweza tusikivae.
Right.
Lakini kwa lugha maarufu sana ambayo imeingia ni kwamba tunakimbilia kusema fashion au kisasa kadhalika naweza nikasema hivyo. Lakini msingi mkubwa wa kuzungumza hili ni kwamba nataka tuchakate kwamba kitu gani kinaonekana kwenye hili swala kwa vijana.
Ndio.
Hususan kwa mfano vijana saizi, ningezungumzia kidogo upande wa kina dada. Tuna shida kidogo kwenye eneo hilo. Kina dada saizi wanaita fashion, wanavaa suruali na ambazo ukifuatilia kimsingi suruali kiasili, suruali ni vazi la wa kiume, bila shaka ninadiriki kusema hivyo, na nafikiri hata maandiko matakatifu yanaonesha hivyo.
Ndio.
Sasa imefika mahali kupitia hiyo lugha ya fashion kwamba watu wameanza kudiriki kuvaa nguo za kiume ambazo kimsingi si rafiki sana, na zimeenda mbali zaidi hizo nguo, hususan kwa mfano zimechanika kwenye magoti, lakini kama itoshi hizo hizo nguo, kuna baadhi ya kina dada wengine hizo nguo wanapokuwa wamezivaa kwenye maana ya madhara yake, akina dada wameumbika, ni watu wana maumbile wengine makubwa.
Kwa mwanamke.
Sasa napokuwa amevaa zile nguo, kimsingi muda mwingine wengine waone haya hata mbele ya wazazi, mbele ya wakwe zao, haoni shida, anaweza akavaa mbele yake.
Mbele yake pale.
Sasa ukiangalia ndugu mtangazaji, unaona ni kitu ambacho hakileti ladha, hakina afya.
Hili tukiachana na jinsi walimu nyinyi mashuleni, maana nyinyi ndio walezi wakubwa kwa watoto wetu huko shuleni, lakini mbali na nyinyi pia tukija nyumbani sasa kwa jamii, linaanzia nyumbani huku wanajifunzia nyumbani ili jambo, au ni kutokana na kwamba utandawazi umekuwa mwingi mtandaoni, kwamba kwa nimeona mtu fulani kavaa hivi lazima na mimi nivae hivi, au pia na malezi katika kaya zetu. Hii inaanzia wapi chimbuko sana mpaka watoto tunakuwa hatujielewi, tunafikia hatua za kuwa wakosefu wa nidhamu ya hasa kimavazi?
Naam, naam. Ndugu mtangazaji, naweza nikasema kwamba hii kesi kubwa nafikiri siwezi nikamnyoshea mtu kidole, lakini naweza nikasema kama Watanzania tumekosa Uelewa wa pamoja.
Uelewa.
Tumekosa uelewa wa pamoja kuhusiana na dhana ya utandawazi. Lakini kikubwa zaidi sana ni namna ya kuichakata hii dhana ya utandawazi. Ni kwamba mtu anapomaliza chuo kikuu au anasoma ngazi ya chuo kikuu, tunategemea kama taifa kwamba huyu mtu aje atumike, aje aoneshe nini ameenda, nini alivuna kule alikokwepo, ukaishaone. Lakini sasa kinachotokea ni kwamba vyuo vikuu ukiangalia mwenendo wao, nina mashaka nao, naweza nikadiriki kusema hivyo kwamba ule mfumo mzima namna wanavyoenenda chuoni, mavazi, mfumo wao sio rafiki, naweza nikasema hivyo, sio rafiki. Sasa wanapokuja huku kuja sasa kutumika kama wazalishaji sasa, kinachokuja kuonekana tayari lile ombwe alilotoka nalo vyuo vikuu, bado madhara yake yatakuja kuonekana hata kwenye shina.
Kwenye shina.
Ehe, kwa unakuja nafikiri ndo kama nilivyosema kwamba tuna shida ya kuwa na nini na lugha ya pamoja kuhusiana na hii dhana ya utandawazi. Hata kijamii pia kwamba bado tumekosa uelewa kuhusiana na haya masuala ya mavazi na ujio wa mambo haya ya ughaibuni. Naam.
Na nyie walimu ni mmoja kati ya watu ambao mnaanza na watoto wakiwa wadogo kuwafundisha kila ambacho kinastahili kwa maisha ya sasa. Hasa tunazungumzia kwa sasa mavazi ambayo imeonekana ni changamoto kidogo kwa vijana wa sasa. Inawapa changamoto gani pale ambapo vijana amefikia umri ambao kidogo ameanza kujitambua, hasa kujitambua hasa la saba la sita pale, inawapa changamoto gani pale ambapo mwanafunzi unamwelekeza ama mtoto kwamba unastahili uwe hivi, uvae hivi, uvae hivi, ili vazi sio zuri? Kuna changamoto gani ambazo mnakutana nazo nyie sasa kama walimu ambao mnawapa utashi watoto wa kuelewa pale?
Ndugu mtangazaji, changamoto ambazo tunakutana nazo naweza nikasema si kubwa kiasi hicho kwa level ya shule ya msingi, kwa sababu ndio bezi ya watoto, maanake kujengwa kwa maana ya kwamba kwa ajili ya kuendelea na hatua zinazofuata kielimu.
Ndio.
Kesi sio kubwa sana, lakini tunapokumbana nazo basi tumekuwa ni wepesi sana kudhibiti. Na bahati nzuri kimiiko kwenye taaluma yetu kwa ngazi ya huku chini, sina hakika sana na huko juu, ni kwamba tuna utaratibu wetu namna
Ya kufanya.
ya kufanya na namna ambavyo tunaweza tukafanya kuwasaidia wale watoto ili waweze kuenenda sawasawa na vile ambavyo tunatarajia kwa mujibu wa miko na taaluma yetu ambavyo inatupasa.
Ndio.
Lakini pia tuna masomo mengi ambayo bila shaka tunakuwa tumeshachukua mavyuoni, hususan kuna somo la saikolojia tumelisoma. Kwa hiyo tuna namna nyingi namna ya kucheza nao, lakini hatimaye huwa mara zote anakuwa kwenye njia ambayo ni rafiki. Sina shaka sana na hii ngazi ambayo bila shaka umeizungumzia, si shida sana.
Naam, tumeona sawa mambo mengi yanafanyika, tunawakosea nidhamu wazazi wetu, hasa upande wa mavazi. Lakini pia Watanzania wangependa kujua pia kwamba ni madhara gani ambayo tunayapata sisi vijana, ama pia kwa wazazi, madhara ambayo yanapatikana sasa kwenye hii ishu ya mavazi, ukosefu wa nidhamu ya mavazi kwa vijana, sio upande wa kike, sio upande wa kiume. Kuna madhara gani hapo mwalimu?
Naam. Ndugu mtangazaji, kwenye eneo hilo la madhara, nafikiri naweza kusema madhara yapo mengi sana. Kuna madhara ya mtu mmoja mmoja, tuna madhara ya kijamii kwa ujumla wake, lakini mpaka taifa, kwa sababu madhara mojawapo ya upotofu wa uzingatiaji uvaaji mavazi ambao bila shaka na star ni kwamba kwanza inatuondolea star, inatuondolea star kutokana na mfumo wa maisha kwetu kama Tanzania, kwa maana ya miko, maadili, na vitu vya namna hiyo. Lakini pia lingine ni kwamba sintakosea sana kwamba hata pia kuna matendo hata mengine ambayo yanatokea kwenye jamii zetu ambayo chanzo chake kubwa sana ni mavazi haya haya ambayo bila shaka tunazungumzia. Mfano, baba mtu anaweza kampanda mtoto wa I mean mke na mtoto wake.
Lakini ukifuatilia chanzo kikubwa sana pia ni haya haya pia mavazi.
Mavazi.
Watu wanaanza kuhoji, imekuwaje baba mtu anaanza kumlala mke wa mtoto wake? Lakini sababu mojawapo ni kwamba inayopelekea hayo ni pamoja na haya mavazi haya.
Mavazi.
Lakini pia ukiangalia kama taifa ni kwamba inakuwa ni jambo ambalo kidogo lina shida na lina ukakasi, kwamba tunakuwa sasa hatueleweki kwamba sisi kama Tanzania tunajitambulisha na nini, kwa maana kwamba icon yetu kama Tanzania, naam, kwamba sisi kama Tanzania tunaweza tukatambulishwa na nini, kwamba mtu hata akinitazama seme naam, huyu ni Mtanzania.
Kwa mataifa mengine.
Tunakuwa sasa hatueleweki, yani hatueleweki kwamba tuko wapi.
Tumekaa wapi?
Naam, kwa sababu ya hii hali ambayo bila shaka inakuwa inakuwa na mwingiliano wa haya mavazi.
I see. Na tumeona hasara kweli zimetokea, lakini nini kifanyike sasa? Wewe mwalimu ulivyoona kwamba sasa tumeona madhara ndo haya hapa tunayapata, kipi kifanyike angalau kupunguza theluthi ya jambo ambalo ndo tunalizungumzia kwa sasa, ukosefu wa nidhamu wa mavazi, ambapo hasara ni mojawapo ni kubakwa kama watoto wa kike ambao wanakuwa ni vishawishi kwa wanaume kwa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Nini kifanyike sasa?
Na naam, ndugu mtangazaji, mimi nafikiri kama sintakosea, cha kufanyika kipo, lakini ningeomba kwamba nianzie sana kwenye mifumo ya elimu yetu, na naweza nikadiriki kusema hivyo vizuri kwamba mifumo ya elimu yetu na haswa ngazi za juu, mimi nina shida sana na wanafunzi wanaosoma level ya vyuo vikuu. Mtu anaposoma ngazi ya chuo kikuu tunategemea huyu katika hali ya kawaida kwa taifa lolote anaenda kuzalisha. Sasa kwenda kuzalisha kwa maana kwamba huyu anaenda kuandaa na mwenyewe watu vichipukizi,
Chipukizi.
unanipata? Sasa anapokuwa hana taswira yenye kuonekana kwamba huyu anaweza kawa ni mzalishaji mzuri, tunachokiamini ni kwamba kama wewe una shida fulani ya kimaadili, ni ngumu sana kusema kwamba tena wewe mwenyewe unaweza ukamwandaa huyu mtu akae kwenye mstari ambao bila shaka mnaweza tukawa tuna utarajia kama jamii. Hicho ni kipengele kwenye upande wa elimu kwamba mifumo yetu, mfano kwenye ngazi hususan hiyo niliyoisema, ni kwamba hebu kuna mambo yaweke sawa kupitia vyombo vinavyohusika kwa maana ya wizara, kwamba mwanafunzi anapofika chuo kikuu haimaanishi kwamba sasa imefika kama soko huria, kwamba mtu yoyote anaweza kafanya anachokitaka.
Ndio.
Ni lazima tuwe na special guidance kwamba huyu mwanafunzi wa chuo kikuu tungetamani aweje.
Yes.
Sisi kama Watanzania tunataka huyu mwanafunzi wa chuo kikuu aweje, tunataka tumpike awe hivi, kwa sababu anaenda kutengeneza vichipukizi ambavyo bila shaka na vyenyewe tena vitakuja kuwa ni vizalishi.
Chipukizi. Vitengeneze. Ndio.
Naam. Kwa sasa unakuja kuona tukifanya hivyo pia inaweza kutusaidia ni kwa upande wa mifumo yetu ya elimu.
Elimu hasa ngazi ya juu.
Lakini naam.
Asante sana ndugu yangu mwalimu, na naona muda umetutupa sana mkono, na Watanzania nadhani kwa akili ya kawaida, kwa mwelewa, nadhani akili imefunguka sana. Bana, kuna vitu ambavyo vingi nilikuwa sivifahamu, lakini ndugu yangu mwalimu kanifundisha vitu vingi, kanijaza kichwa changu ambapo nimefurahia pia uwepo wake. Na pia niwaambie tu Watanzania kwamba karibuni pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, utajifunza vitu vingi kupitia ndugu yetu mwalimu ambaye tuko naye studio leo. Lakini pia kwa mwaka 2023 ni mara ya kwanza kuingia kwenye studio ya Master TZ. Lakini pia mtaendelea kumwangalia na kujifunza vitu vingi kupitia ukurasa huu wa Master TZ. Lakini pia wewe pia mtazamaji wa Master TZ, kwa faida kubwa sana ni kwamba kama utakuwa unamhitaji ndugu yetu mwalimu ambaye leo niko naye studio, kwa kitu chochote, ushauri wowote, yeye yuko tayari kukupatia, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya ambaye kichwa chake tunasema kina utashi mkubwa. Anafundisha vitu hivi, sio kwamba ameandika sehemu, namuuliza anavisema. Hivyo basi karibuni sana kwenye ukurasa wa Master TZ kupitia YouTube, lakini pia kupitia Instagram yetu, Facebook yetu, utakuwa unapata habari mbalimbali na mafundisho mbalimbali kutoka kwa mwalimu wetu ambaye tuko naye studio. Nadhani kwa kumalizia sasa, tumalize mwalimu, naona muda umetutupa mkono.
Ni jambo gani la mwisho sasa kwa kumaliza? Neno moja kwa Watanzania ambao wanakusikiliza, wanakutazama hivi sasa.
Naam. Kipekee kwanza ni kushukuru ndugu mtangazaji na Master TV kwa ujumla.
Yes.
Kimsingi naweza nikasema hii imekuwa ni fursa, kuhabarisha Watanzania na kuifanya jamii ienende vile ambavyo bila shaka wengi tungependa.
Yeah.
Lakini pia kipekee nikupongeze wewe kwa kazi nzuri ambayo bila shaka unaifanya.
Asante. Asante sana. Ndio.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.